Mbele yangu niko naye afisa habari wa Azam FC Thabiti Zakaria maarufu kama Zakazakazi. Muda mchache uliopita tulitoka kutazama mchezo wa ligi kuu kati ya Yanga dhidi ya Azam FC. Kwa bahati mbaya matokeo hayajawa mazuri kwa Azam FC, wamepoteza kama magoli 2-0. Zaka, pole na matokeo.
Asante sana.
Zaka, umepata nafasi ya kutazama mchezo mwanzo mpaka mwisho. Unadhani shida ilikuwa nini?
Hatukuwa kwenye fomu nzuri, hatukucheza vizuri. Tulifanya kosa kubwa sana kuwapa kujiamini. Unajua, unapocheza na timu inapokuwa kwenye uwanja wa nyumbani na mashabiki wengi kama hawa, ni sawa sana unacheza na timu ya wachezaji 12. Kwa hiyo wanapokuwa 12, jambo la kwanza huwa ni kumpunguza mchezaji mmoja ili mbaki 11 wa 11. Na huyo mchezaji ni ushabiki wa jukwani. Kwamba dakika 15 za kwanza ni za kuwanyima confidence, kuwatoa mchezoni ili wasipige kelele zao, wabaki kimya, mbaki 11 wa 11. Hatukufanya hivyo, tukawapa confidence mashabiki jukwani, wakapiga kelele, wakaamsha wachezaji wao, game ikawa imeisha.
Kwa performance ya mwamuzi, umeridhika na mchezo wa leo?
Upande wa waamuzi haukuwa na shida, hakuwa na shida kubwa nyingi sana ambazo zimesababisha matokeo. Unajua, huwa tunapiga kelele, tunalalamika mwamuzi anapofanya makosa ambayo yanatengeneza matokeo. Hivi vikosa vidogo vidogo vya uwanjani, mchezo hauwezi kuwa perfect 100%. Lazima kutakuwa na makosa yanafanyika. Lakini makosa yanapokuwa yanatengeneza matokeo ndo shida. Mchezo wa leo hakuna makosa ya mwamuzi yanayotengeneza matokeo. Matokeo yametengenezwa na wachezaji wenyewe. Kwa hiyo unawapongeza waamuzi na tunakwenda kujipanga upya.
Umeridhishwa na matokeo? Game ilikuwa fair.
Huwezi kuridhika na matokeo ila unakubali.
Mwisho unaweza kuambia mashabiki wa Azam FC?
Ligi bado ndefu, ligi ni marathon. Tuna muda mrefu wa kutengeneza tena timu yetu. Bado hawako mbali sana, tutawakamata tutakuwa na msimu mzuri hapo mbele.
Shukrani sana.